Baadhi ya wakaazi na hata viongozi huko Eldoret wanalalamikia kupuuzwa kwa maradhi kama vile saratani, hata endapo makali yote yameelekezwa kwenye vita dhidi ya maambukizi ya virusi vya corona. John Wanyama ana maelezo zaidi.
Kwa wakazi wengi hapa, japo mikakati yote imeelekezwa kupambana na virusi vya korona, wagonjwa wengi wanaougua magonjwa mengine kama vile saratani wamesahaulika.
Lakini kuna ugonjwa ingine kama saratani, na ninge si serikali waweke maanane sana kwa ajili ya saratani pia, ili iwe kama corona vile wamefanya kazi kama hii.
Nataka serikali pia iangalie ugonjwa zingine yenye inaua kushinda hii Corona. Kuna ugonjwa kama hii diabetes, kama hii ingine yenye inaua watu kama hii ya ukimwi, kama kansa. Tunataka pia hiyo ugonjwa ishughulikie vile wanashughulikia hii Corona.
Cancer kills Kenyans almost 10 people per day. So far, coronavirus has only killed one person. We are forgetting even to fight other diseases. Now we are giving all the attention to coronavirus.
Wakazi na waathirika hapa sasa wakiitaka serikali kuhakikisha kuwa wanaougua maradhi haya wanahudumiwa ipasavyo ili kuepuka hatari zaidi. Wanataka serikali kuhakikisha mikakati imeimarishwa zaidi kuhudumia korona na hata wagonjwa hao walio na maradhi ya kudumu kama kisukari.
Saratani kwanza inaua watu sana. Tungemwomba Bwana Waziri wakati anapambana na korona na haya mambo mengine asiyasahau. La kunisikitisha mimi kama kiongozi wa kidini, imekuwa Kenya mzima inavyoonekana wizara moja ndio inafanya.
Wasikasahau ya kwamba kuna magonjwa ambayo inaleta vifo hata kuliko ile ugonjwa ambayo inahitajika kwa saa hii.
Haya yakijiri, baadhi ya viongozi wa eneo hili pia wakitaka shughuli zote kusitishwa mara moja kwa muda wa siku 20 ili kuhakikisha kuwa virusi vya korona vilivyothibitishwa kwa wagonjwa 50 nchini kufikia sasa hazisambai zaidi, huku Wakenya wakitakiwa kuwa makini zaidi.
Nothing else. And if we make another 3 weeks minimum, maximum 4 weeks, complete lockdown, by the grace of God, we'll be somewhere and we will be preventing this disease. Let us prepare for the worst, hope for the best.
Nataka niambie wakaazi wa Langas ya kwamba coronavirus sio kitu ya kucheza naye. Hii ugonjwa ni ugonjwa hatari, kama vile nilivyosema jana, ukiona imeshinda wale wanajiita superpower, ukiona Italy, ukiona China, ukiona America, namba yao vile inakimbia kila siku. Mimi nataka niwaambie hii hatuwezi ongeza mchezo,
Ni hivi juzi ambapo zama lilishuhudiwa mjini Eldoret, huku sasa mkuu wa polisi eneo hilo Eliud Mayo akiahidi hatua kwa wanaokaidi.
Wakiendelea hivyo watakutana na mkono ya sheria. Pia wale wanawake ambao wanafanya kazi ya ukahaba pia tumewaondoa na tumeambia hiyo biashara ikome, sababu itaeneze magonjwa.
na ile tunafuatilia sana, sio maisha yangu Sudi, sio maisha ya Kagwe, sio maisha ya rais, sio maisha ya viongozi, ni maisha yenyu kama Wakenya.
John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.